Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal
Kumumaliza.
Sasa hivyo penye uliuliwa wabaki na huyo mali ya huyo mama. Huyo anti wake anampangia kifo jamba. Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto.
Wapi sasa?
Hapo ni kijaka kijaka ingine. Huyo mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe.
Huyo mtoto ndio ananipatia mawazo kila siku. Pasta akakuuliza mawazo gani? Ukaweza kumwambia huyu mtoto familia yao inaweza kuniandama kila siku.
Kwa nini unamwambia kuhusu mtoto? Pasta ni brother yako.
Na hiyo haikuhusu.
Ako na shida gani kuongea na pasta?
Wanaenda kupatana na pasta kanisani bila na si Sunday.
Ni simu.
Okay, hello guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. Tumesema ni asante sababu masaa yenye imefikia afanda ameweza kusema take huu muda ulio mchache sana tuweze kusanitize hawa watu before tuingie kwa police station, sababu haiko mbali, iko karibu na hapa. So kitu tumeonelea without wasting a lot of time, tumekuja hapa tuweze kusanitize Faith na tuweze kusanitize huyu, na anakaa kichwa ngumu kidogo, lakini tutadeal na yeye vizuri na ndo tuweze kesi itakuwa namna gani. Sitaki kuongea sana, lakini kama bado unaendelea kuwatch manze, unaweza like, comment, ushare na usubscribe so that tunakuwa wengi na mnaweza kutusaidia kwa idea. Sitaki kuongea sana but nitasema karibu Afande Diana uweze kuongea na huyu awa kidogo ndo tuone itakuwa namna gani. Asante, karibu.
Ningependa tusanitize simu ya huyu madamu wetu. Huyu naitwa?
Oh, tuanze na huyu.
Faith. Ehe. Tusanitize simu ya Faith. Ndio tukuje kwa huyu. Huyu ni kiburi sana.
Huyu ni kiburi.
Huyu anasumbua sana.
So Tuanze na huyu.
tuanze na huyu. Pia kama ako na makosa ama ako mawasiliano yake na huyu ni aje. Hatuwezi jua, maybe hao watu ni chama moja.
Maybe ni chama moja.
Yes.
Wote ni washukiwa.
Yes.
Haya, Nam TV. Ndugu yangu kuja unisaidie kusanitize hii simu. Kuja kidogo. Kwa namna gani? Umeniambia ukolo lakini venye ulipigwa na wale watu.
Lakini watu mbavu waliniumia lakini nitapona. Jambo.
Nisaidie tu kusanitize ya huyu, mimi nami nitasanitize.
Msanitize ya huyu.
So madam unaweza tuwekea password?
Mambo yenye yanazidi kwa.
Nisimame pande gani? Hapa. Ama nisimame karibu na security. Karibu na security.
Sawa. Ndio hiyo simu.
Hey our true people. Hapo mko salama? It's high time and right time tunataka kujua kweli now. Tuone mambo inakwenda namna gani. Ama namna gani? Before to sanitize, mimi nakuulizanga kama kuna kitu
Kuna kitu mbaya
yenye iko hapa ndani na unaweza sema ukweli tuachane nayo. Just be open, sema iko hivi na hivi kuliko tuende kusoma hapa tuweke mambo hadharani.
Hakuna kitu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Uko sure?
Niko sure.
Hakuna kitu yenye itakuwa inatumika against you hapa.
Hakuna.
Una hapa before mbele ya mahakama. Mbele ya mahakama ya Kituo Smart KE TV. Okay. Haya, haina so guys, nataka tusanitize simu kidogo tuone itapata nini. And because unajua these devices zinabebanga a lot of information. Zinaweza beba information za kukufunga ama za kukuokoa. And that's why nimemuuliza kama kuna information yenye anaona maybe inaweza mfunga aseme saizi kabla tufungue simu. Lakini juu amesema simu yake iko sawa, haina maneno yoyote, haina makosa yoyote. So tunafungua hapa simu tuende one by one kwa sababu siku hizi hatutumii zile form of communication kama kitambo, sijui unawasha moshi pale, unakimbia pale, sijui unapuliza pembe. No, mostly tunatumia hii device. So wacha tufungue ndani tuone mambo itakuwa namna gani. Kama kuna evidence yoyote tutaweza kupata hapa ndani, tuone mambo itakuwa namna. Director, nisonge wapi? Wote ama mimi peke yangu? Unanitupa tu kunyoka iniume direct. Eh? Hapo sasa ama bado? Ama naendelea tu kuenda? Hapo sasa. Hii ni Futsubishi. Niko na Futsubishi KDB 774M 4x4.
4x4.
Aya, niko sawa director? Aya, ulisema unaitwa nani? Faith Achieng. Naomba unifungulie simu yako. Afisa, umejipanga namna gani in case mambo iende mrama?
Hao tunawaitia gari.
Hao sina wasiwasi na wao.
Wanasemanga anything you say can be used against you in the court of law.
Na wakiamua pia kujipeleka. Yeah. Wakiamua kujipeleka,
So stay silent as I read. Wakiamua kwenda, wakileta ujinga afisa, usichome mafuta, wacha watembee.
Ndio nimesema wakikubaliana bila shida tunawapeleka tu kwa miguu.
Okay, so guys, niko upande wa simu ya huyu na tukiangalia direct messages, I mean inbox. Inbox yake tunajaribu kuona kuna nini. Wacha nipitie pitie tu kwenye inbox message zake, na ukiangalia kwa inbox message zake kuna Equity Bank inasema, "Dear customers, it's our holidays and what we will not be able to operate." Okay, hiyo ni ya Equity, ni ile wanakutumianga message wanakuambia kuna holiday, our branches will close, so usiku unatembelea branches zao because ni holiday na watafunga. Ukiendelea pale unapata Safaricom, "You have purchased 200 MBs for 24 hours and 50 minutes." Hiyo ni ya Safaricom. Ukisonga kidogo tena unapata "I try to call you", number "I try to call you". Haya, ukitembea kidogo unapata nani mwingine? Message ya SportPesa. SportPesa. Oh, una bet. Ukitembea kidogo kuna tena message ingine hapa ya Mshwari. Mshwari inasema, "Dear customer, you have successfully transferred na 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 na," sitasoma amount. Kuna pesa ametransfer kwa Mshwari, lakini sio mingi sana zenye mnasema ati nisome. No, hiyo ni akaunti yake na ni siri yake. So tukiendelea kusoma hapa unapata message ingine hapa. Message ni ya Airtel Money. Aha, hiyo ni Airtel Money. Alafu tukiendelea hapa, hii nayo inasoma Dufia. Confirm 7 Dufia, hao ni watapeli. Hata Truecaller imeshaandika pale spam, kumaanisha hao ni watapeli. Haya, after hapo hakuna kitu ingine. Hata uongeangi na watu sana huko. Huwa hutumii inbox ndio? So Hapo iko clean.
So iko clean.
Nataka kwenda upande wa WhatsApp. Haya mam, naomba tu niwekee fingerprints kidogo kwa WhatsApp yako. Eka tu hapa fingerprints tu. Aya, iko sawa. So upande wa WhatsApp mimi napitia haraka haraka kwa sababu kila mtu anajua the reason as to why ni mtoto. So no need ya kutafuta vitu mingi. So hapa hivi kitu na search ni document na mtoto. If I get one, tunapitia pale tunaona wamediscuss nini. Kama kuna kitu mbaya hapo tunaisoma, na kama kuna kitu mzuri tunaisoma. Mimi nasemanga sisi tunasafisha street. Ukitaka tunasafisha ikuwe safi, na kama utaki tunaacha unaenda na uchafu yako. So wacha tuingie tu search mtoto inasemaje. Mtoto. Ukiingilia kwa mtoto kuna chats 4 zimetoka, yani watu tofauti tofauti wamementioniwa na mtoto, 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 watu wanne. So tukianza hapa, kuna mtu ambaye anaitwa Philomena, alikwambia habari ya asubuhi, ukamwambia salama sana. Akakwambia ni siku nyingi hatujaweza kupatana, unaendelea namna gani? Akamwambia niko tu salama, Mungu anasaidia. Akakwambia ni sawa, pia mimi nashukuru, pia mimi ni mzima na pia nashukuru Mungu. Akamwambia ni vizuri. Aya, akakuuliza mambo ya mtoto ulifikisha wapi? Ukaweza kumwambia mtoto mgani? Akakwambia yule ambaye uliachiwa. Aya, ukaweza kumwambia mtoto ako salama na anashukuru Mungu, ilhali pia kuna changamoto kadhaa napitia kutokana na familia yao, wanajaribu kuniandama, lakini namtanguliza mbele Mungu kwa kila jambo, angalau niweze kupambana na kushinda hizi vita, najua si rahisi. Aya, Philomena akakwambia ni ukweli, zidi kupambania huyo mtoto haki zake, alafu Mungu mwenyewe ataweza kukupigania na utashinda. Aya, wewe ukaweza kumwambia ni vizuri sana nazidi, lakini watu wengi wananishauri niweze kurudisha mtoto nisijieke kwa lawama ambayo sijui. Philomena akakwambia ni vizuri, lakini kumbuka mama yako ndiye mama ya mtoto ndiye aliweza kukupatia mtoto mwenyewe na akasema uweze kumtunzia mpaka wakati atakuwa mtu mzima, alafu umpatie kila kitu chake. Wewe ukamwambia ni ukweli na ndio hivyo najitahidi kuona mambo itakuwa aje, even though ni ngumu, but Mungu anasaidia. Aya, Philomena akakwambia ni sawa, lakini wezidi kupambana, pia mimi nitakuombea kama rafiki yako Na zidi kukua na huyo mtoto kwa sababu ni mama yake alikupatia huyo mtoto, na sio vizuri kuvunja agano yako na mama yake. Wewe ukamwambia ni ukweli, ndio maana najitahidi sana, sitaki kumwachilia. Aya, Philomena akakwambia ni sawa, wewe shinda vizuri, wacha nikimbie kibarua mahali kuna mali nimeitiwa, sitaki niipoteze. Aya, wewe ukamwambia ni sawa, haina shida, wacha mimi nizidi kutulia tulia kidogo, sisikii vizuri, nasikia maumivu kadhaa. Aya, Philomena akakwambia ni sawa, Mungu atasaidia, tuonane baadaye. Wewe ukamwambia ni sawa. Hii ni mtoto ya kwanza kutoka kwa Philomena. Kuna mtu fulani anaitwa umemsave Pastor. Pastor ni nani?
Pastor wa church.
Pastor wa church. Hapa kuna pastor wa church ambaye wewe ulimtext ukamwambia Bwana asifiwe pastor. Pastor akakwambia Bwana asifiwe. Aya, ukamwambia
Hajasema Philomena ni nani kwanza.
Philomena ni nani?
Philomena ni sister yangu.
Ni sister yako. Umeridhika? Sijui mbona ameuliza. Sijui mbona ameuliza. Anyway, tulikuwa hapa kwa pastor. Sasa ukakuja ukaambia pastor, kuna kitu fulani inanisumbua na ningeweza kushirikisha kwa sababu wewe ni mtu ambaye unanitambua na kunielewa, kwa sababu mimi ni mshirika wa kanisa lako, na wewe kama mtumishi wa Mungu najua nikikusikiza utanisaidia na nitatulia. Hey, mnaandika vitu huku nje na nitatulia. Aya, pastor akakwambia niambie shida iko wapi? Aya, wewe ukamwambia pastor, kuna mtoto fulani nilikuelezea huwa naishi na yeye, na baadaye ukaweza kunishauri nikuwe nikikuja naye kanisani wakati anatoka shule. So huyo mtoto ndio ananipatia mawazo kila siku. Pastor akakuuliza mawazo gani? Ukaweza kumwambia huyu mtoto familia yao inaweza kuniandama kila siku, lakini singependa kumpeana ama kufanya kitu kibaya kwa huyu mtoto kwa sababu niliahidiana na mama yake ya kwamba nitaweza kumtunza huyu mtoto mpaka siku ambayo atakuwa mtu mzima na kujielewa. Pastor akakuuliza wanakuandama kivipi? Wanakuandama kivipi ndio nijue ni jinsi gani ya kukusaidia, kama ni kwa maombi tusimame pamoja. Aya, wewe ukaweza kumwambia pastor, mimi tangu nipewe huyu mtoto, kusema kweli sipatwi na amani. Familia yao imeshinda kuniandama. Familia yao imeshinda kuniandama kwa sababu wanataka huyu mtoto, especially kuna baadhi ya stakabadhi nilizopewa na wazazi wake au mzazi wake, ili niweze kukaa nazo akifika mtu mzima niweze kumpatia. So nilikuwa nataka kama unaweza kunisaidia hata kama ni kwa maombi ama ni kwa ushauri wowote niweze kukua nayo angalau nisipoteze imani. Pastor akakwambia na kuelewa na najaribu na kuelewa na najaribu na mnaandikanga huko vitu. Na kuelewa na najaribu na kuelewa na najaribu kujiweka kwenye kiatu hicho. Mnatumia Kiswahili sanifu bwana. Kwa kiatu hicho, lakini naomba ukuje lunch hour tuweze kuomba kwa pamoja, kwa sababu hata Mungu ataweza kukusimamia. Wakakuja kumwambia ni sawa, wacha nimalize shughuli zangu, lakini nitakuja tuweze kuomba kwa pamoja. Pastor akakuuliza na msimamo wako na huyu mtoto ni kitu gani? Wakakuja kumwambia pastor, mimi nilivyoachiwa huyu mtoto na mama yake, nilimwahidi nitamtunza na nitaenda na yeye mpaka nitakuwa naenda na yeye mpaka shuleni in case wanahitaji kitu chochote. Lakini imefika mahali pastor, wazazi ama wazazi wa huko kwao wanajaribu kumchukua na mimi singependa. Inafika mahali najutia, ni heri ningemwacha, lakini yalishamwagika pastor na huwezi zoa. Aya, pastor akakwambia ni sawa, wewe kuja kanisani, wewe kuja kanisani tuweze kuomba kwa pamoja na Mungu, na Mungu ataweza kukusaidia. Aya.
Hapo ni sawa.
Hapo na nyinyi pasta.
Uliongea na pastor. Haya.
Sasa hapo wewe unaingilia wapi?
Haina
Hii
Nasema pasta ni
shida.
haikuhusu.
kwa nini unamwambia kuhusu mtoto? Pasta ni brother yako.
Na hiyo haikuhusu.
Na pasta si ananisaidia.
Ako na shida gani kuongea na
Hiyo hata
Kuna shida gani
pastor?
haikuhusu.
nikiongea na pasta?
Haya, wanaenda kupatana na pasta kanisani bila na si Sunday.
Ni simu.
Hiyo ni simu.
Usikii inaongelelewa ni simu.
Si mnasema mnaenda kupatana muongelee
Kwa chat,
Wakati ya maombi.
Haya.
wakati wa maombi.
mnaenda kupatana muongelee hiyo
Kuna mtu umemsave Celestine.
Haina shida.
Celestine ni nani?
Unajua watu wanataka kunioa.
Tupe time tusikize.
Kuna mtu umemsave Celestine. Celestine ni nani?
Celestine ni sister yangu bado.
Celestine ni sister yako bado. Haya, Celestine hapa alikuja akakwambia habari yako, ukamwambia salama sana. Unaendelea aje? Ah, ukamwambia naendelea salama. Celestine akakwambia kuna story nasikia kuhusiana na ule mtoto ambaye uliachiwa, shida iko wapi? Wewe ukajaribu kumwambia huyu mtoto ananipatia stress, lakini ni venye siwezi mfanyia chochote kwa sababu mimi pia ndoto yangu ni kuhakikisha anakuwa vizuri kama tulivyoahidiana na mama yake.
kujifanya.
Celestine akakwambia, Celestine,
Unajifanya innocent.
Haina shida.
sikiza, Celestine akakwambia heri angekuwa ni mimi ningewachana na huyu mtoto kwa sababu kitu ya kwanza anafanya unakuwa na stress mingi, na wewe sio damu yao, wewe ni mtu tu umepewa mtoto umtunze.
Wacha tu nisome. Fanye
Wewe ukakuja ukamwambia siwezi fanya kitu kibaya kwa huyu mtoto kwa sababu tuliweza kuelewana na mama yake ya kwamba nitamtunza, na mama yake alinipatia kwa sababu anajua familia yao ni watu wa keserani sana na wanaweza chukua hizi vitu zenye huyu mtoto
Eh,
kama wewe.
ako amepewa.
kunianika kutuanika huko nje.
So
Ndio mjulikane vizuri.
aya, sema so
Mjue venye mnaiba mali.
Haina shida, hata kama
siwezi kumrudisha hata kama
Hebu nyamazeni,
tukiiba sawa.
siwezi kumrudisha hata
nyamazeni kwanza tusome. Ni nini?
Hapana, lazima niongee pia mimi.
kama anateseka na yeye.
Ah,
Celestine akakuja,
Unajua sanitization.
Uongee,
utaongea.
sikizeni.
ongee.
Time yako itafika ya kuongea. Tuache kwanza.
Hapana, lazima niongee na ni comment. Huyo Celestine unamwambia nini? Kwa nini unamwambia?
Venye unasikia hapa ndio nilikuwa namwambia.
Nyinyi wote.
Si tuache tusikie kenye
Sikizeni.
Sasa kusikia masikio venye inatoka ndio
tunasikia. Ni nini? Hebu fungeni
Celestine
nilikuwa
mdomo.
akakuja akasema ni sawa, lakini sis, ujue kenye unafanya unaweza enda hata jela wakuwekee makosa. Wewe ukakuja kumwambia mimi niko tayari kuenda jela, lakini nitasimama na ukweli wangu ya kwamba nataka kumsaidia huyu. Na wewe unajua hata kitu kimoja, mimi sikuangi mtu wa tamaa nyingi.
sema ukweli, useme uongo, ninasema.
Mali za huyo mtoto nitakuwa nazo na siku atakuwa mtu mzima nitakuja kumpatia, hata shida inikule namna gani, siwezi badilisha msimamo wangu.
Eh, jua ndio uko na mali unajifanya
Haya,
Yes.
tu hapa. Wewe ndio uko na
haya, huyu
Hata tunaweza geusha ikuwe yetu.
mali unataka pesa.
Celestine akakwambia ni sawa, haina shida,
Hata tunaweza geusha ikuwe yetu.
Eh, sema tu hivyo.
wewe fanya aje, wewe fikiria mambo yako, lakini angekuwa ni mimi ningepeana huyo mtoto.
Eh. Ya mali na mali.
Ah, hivyo ndo alikuambia na ikaishia hapo, huku reply message.
Kwa nini?
Haya.
Mesha.
Bado naangalia mtoto, bado hii mtoto ya ine hapa inatokea. Sasa tena inaenda wapi? Acha tena ni search.
Tusome hiyo tumalizie.
Sasa nitafute mtoto.
Huyu mwanamke anaongea na watu na anaongea kwanza huyo pasta.
Madam, tuache kwanza tusikie kenye tunasikia.
Hapana, unaona huyo pasta ako na huyo
Yako tani yako itafika, sawa?
Haya.
namshuku vizuri.
Tani yako itafika.
Kwa nini pasta anakuambia mpatane?
Otieno ni nani? Otieno ni nani?
Eh, Otieno ni nani?
Si ungoje tuongee. Ni anko.
Otieno ni anko yako.
Eh.
Hata ushaambia anko yako.
Haya.
Si obvious.
Haya. Otieno alikuja ukamtext ukamwambia
Mwanamke mzima unaambia hadi anko yako shida zako.
Kila kitu, hata shosho. Wewe unasema anko bado shosho.
haya.
Huyo
Ulikuja
Haya, mwache kelele, mwache
pasta
ukamtext ya
kelele.
Ah, unasema anko peke yake.
kwamba sikiza, ulikuja ukamtext habari yako Otieno, akakwambia salama sana, siku nyingi hatujaongea, unaendelea aje?
Kukaa hadi shosho.
Haya, wewe ukamwambia naendelea vizuri, nimekupigia simu lakini hujakuwa ukishika, nikadhani maybe uko busy. Haya, Otieno akakwambia nimekuwa busy shughuli shughuli, si unajua lazima familia ikule na siwezi kaa kwa nyumba. Akakwambia, wewe ukamwambia ni ukweli familia lazima ikule. Haya, akakuuliza niambie, nimepata umenipigia sana. Haya, wewe ukamwambia nimekuwa na ile shida nilikuwa nimekuambianga yule mtoto, familia yake inaniandama sana. Nakumbuka kuna vitu zenye nilikuwanga nimeachiwa za huyu mtoto, of which nilikuwa nimeambiwa ni mali zake zenye inafaa nimpatie akikuwa mtu mzima, kwa sababu sasa nikimpatia haezi jua ni za nini. Haya, huyo Otieno akakwambia zile document za mali. Haya, wewe ukamwambia hizo document ni kama familia yao imeanza kutafuta venye itachukua hiyo document waende wajifaidishe nazo, na mimi siwezi wapatie kwa sababu msimamo wangu
na ushaambia watu uko na document za mali mwanamke, ndio mpange nyinyi mchukue mali. Hiyo ni familia yenu na wewe si damu.
Si ni wewe unataka
Unaona venye
ilikuwa kusaidia huyu mtoto.
upewe?
unaitikia, unaitikia ukweli.
Mimi sina tamaa ya kuchukua hizo mali.
Ni wewe unataka upewe?
Otieno akasema wewe kama uliamua kukufa na huyo mtoto na kuweza kumsaidia, mimi
Ndio ulikuwa unataka upewe damu. Ni wewe ndio unataka
Eh, damu damu familia.
nakuombea Mungu aweze kukusaidia kwa sababu
Wewe uko na
Si wewe ndio umekuwa ukipigania?
ni changamoto nyingi
uko na kazi gani yake?
Mbona unaishi na yeye?
unapitia kwa huyo mtoto.
Damu. Damu anafanya nini kwangu?
Fanya aje, wewe chochote ukitaka
Eh,
Damu anafanya nini kwangu ofisa?
nitakusaidia, na ikishindikana wakikupeleka hata police, ama police station, mimi nitakutolea lawyer wangu
Si umuulize. Damu anafanya nini kwangu? Muulize.
Hiyo time ya kujibu hiyo maswali.
mwenyewe ananisimamia kesi zangu na ataweza kukusaidia.
Damu yako hiyo. Unataka anafanya nini kwangu?
Aya, wewe ukaweza kumwambia ni sawa, haina shida. Nilikuwa nataka tu nikujulishe ndio kitu chochote
Niletea na damu yako wewe.
nakuletea hiyo
Usiniletee.
kikifanyika usiseme sikukuambia.
sanitization ni very hapana.
Sina mambo mingi ya kusema, wewe endelea na shughuli zako.
Hebu funga mdomo, ni nini?
In case of anything
Unyamazi, hii ni sanitization.
Nasema nyamaza, ni nini unatusumbua? Ah, nyamaza.
nitakuambia uweze nitakuambia uweze kunitafutia lawyer wako ili aweze kunisaidia na hii kesi.
Nyamaza. Utafunga mdomo ama utaendelea kutupigia hapa kelele? Eh, ona huyu.
Sawa.
Tutashindia hapa tukisumbuana kwa nini?
Hapo ndo tumefika. Kwa mtoto tumeona kila kitu iko sawa.
Ya huyu imeisha.
Kwa mtoto tutafute document.
Kila kitu iko sawa.
Kwa mtoto kila kitu iko sawa, kwa innocent kwa mtoto. Tutafute document.
Familia yake ndio inataka kila kitu.
Kwa document kuna mtu mmoja ametokea kwa document. Haya. Hapo kwa document kuna mtu anaitwa Wycliffe. Wycliffe ni nani? Wycliffe ni nani?
Wiki ni sister, ni brother yangu mdogo.
Sister yako tena.
Ni brother yangu mdogo.
Amesema brother yake mdogo.
Oh.
Mdogo wangu.
Najua kuna kakitu kamepita hapo kashtuka.
Inaweza kuwa ni nyoka.
So Wycliffe hapa amekuja. Haya, Wycliffe hapa tumesearch document ikatoka kwa Wycliffe. Haya, wewe umekuja ukamwambia ni aje Wiki, akakwambia poa sana. Haya, ukamwambia nilikuwa nimekupigia unitumie hata kama ni 200 niende hospitali ninunue dawa, lakini sikukupata. So na sikuwa na hata bundle za kutext WhatsApp. Haya, Wiki akakuuliza akakwambia, oh, akakwambia pole sana, lakini ulipona? Haya, ukamwambia sasa niko sawa, nashukuru Mungu. Haya, Wiki akakwambia hiyo ndio ya maana. Wewe kuja ukaambia Wiki, kuna zile story nilikuwa nimewambianga ya ule mtoto, bado nataka niwashirikishe kwa kila step, ndio at least kitu yote kinifanyikia uniambie, kwa sababu kuna vitu zenye huyu mtoto aliachiwa na naona ni kama familia yao inaiwinda ikuje ichukue. Wycliffe akakuuliza ni zile documents zenye ulikuwa umeniambia ama? Aya, wewe ukamwambia ni zile documents zenye nilikuwa nimekuambia. Wiki akakuja akakuuliza hizo documents zilikuwa za nini? Ukakuja ukamwambia hizo document nilikuwa nimeambiwa ni za mali zenye huyo mtoto aliachiwa na babu yake, so ni kama familia yao wanataka kuziandama wakuja wazichukue, alafu mtoto apotee kabisa asiaipata zile mali. Especially kuna huyu mtu anti yao kwa hiyo boma anajiita Magi, ndio anashinda kuniwinda kila siku akisema anataka hizo document. Nimesikia fununu kwa watu fulani wakiniambia nichunge sana kwa sababu naweza itiwa hata watu wa kuniangamiza. Na mimi hizo document sijachukua ati zinisaidie mimi. Hizi document nataka zikuje zisaidie huyu mtoto baadaye venye tulielewana na mama yake. So nilikuwa nataka kukuambia ukisikia kitu chochote kimenifanyikia juu ya huyu mtoto, kusaidia venye naweza, lakini make sure pia wewe umekwamia hizo document mpaka si, lakini hebu niwekee 300 nikunywe soda. Haya, akakwambia ni sawa, haina shida, nikuweke kwa namba gani? Wewe ukamwambia niwekee tu kwa hii niende nikunywe soda. Akakwambia ni sawa, utapata. Haya, baadaye ukuja ukamtext, asante, nilipata 300, Mungu akubariki. Akakwambia ni sawa. So hapo ndio yuko kwa document, nothing more.
So yake iko sawa.
Hii mi naona iko sawa.
Sawa.
Sioni nikitafuta kitu ingine.
So huyu ndiye amebaki. Naona yeye ametusumbua sasa, hii anaongelea.
Yeah. So our people, hii simu nimeweza kusanitize na ni simu ya huyu Faith Achieng, na venye muona nimesoma message zote, document ako innocent. Kitu anajaribu ni kuprotect huyo mtoto kwa hizi message nimesoma.
mtoto
Even though kuna mtu nimeona mahali amejaribu kusema arudishe mtoto, lakini huyu bado amekataa, hawezi enda kurudisha mtoto kwa sababu akirudisha mtoto hiyo sio agano yenye waliahidiana na mama yake. So this lady here, according to me na venye nimesoma text, ako innocent, hana haja na mali zenye aliachiwa apatie mtoto. Kitu anapambana nayo ni Kuprotect huyo mtoto kito.
ni kuprotect.
So hakuna kitu ingine mimi nimepata hapa fande. Labda kama kuna kitu mtaka kuongezea, muongezea, lakini ako innocent.
Usha confirm. Maybe kuna kitu cha kuongea afande.
Kama unataka kumuongelesha kidogo kuhusiana na hizi.
Swali yangu ni kwa huyu. Huyu ndio amebaki kwa sababu wamekuwa wakipishana.
Huyu.
Ukisoma wao wanapishana. Huyu enyewe anapatikana akiwa na makosa kulingana na maongeo yake.
Aya.
Maongezi yake si mzuri. Yeye analaumu huyu kutangaza ama kuongea na manduku zake about huyo mtoto, vile familia yake wanamsumbua. So kitu tutafanya, tusandae simu yake. Tujue penye shida iko. Mi already nishajua ako na shida, ako na makosa tu. Kulingana na vile anaongea, vile ana react wakisoma hizo matext. Then from hapo tutaandamana wote police station hadi na huyu.
Okay. Aya. Madam, simu yake mko nayo?
Uko na simu yake?
Nipe hii simu. Before tufungue hapa anything that unajua maybe itakufunga madam. Just open up your heart. Talk it to the camera or say it to the camera. Watu wajue there's something that iko hapa ndani before tufungue. Na kupeanga chance.
Mimi ndasoma hii.
Haina shida, ni chance nampatia.
Before nisome, director na complain. Unasema light ni mbaya.
Before nisome hii, tupe light director. Tuambie tusimame namna gani? Nisema light ni mbaya inachoma. So tusimame namna gani? Kama ni hivi tupinduke. Hii ni ya nani? Hii ni ya huyu. Apewe.
Apewe.
Director iko namna gani? Hapo iko sawa? Hapo iko sawa ama tusimame aje? Ama tutoke hapa? Nataka tukishoot tusikue na itilafu yoyote. Better ama iko sawa? We don't want better, we want perfect. So we want perfect. Nataka tu hata kama tutakata kamera tuangalie mahali tuna, hata kama tutakata mahali kuna light safi.
So tutafanya, tutakata kamera.
Aya, kata hiyo kamera tuangalie mahali pako safi. Kata.